Taasisi ya kwanza ni Baraza la Mitihani Tanzania, NECTA, na taasisi ya pili ni Taasisi ya Elimu Tanzania. Katika taasisi hizi mbili tumetembelea, lengo kubwa ni kutaka kuona utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24, na hii ni kwa mujibu wa kanuni zetu za Bunge, kanuni zetu za kudumu za Bunge zinatutaka kila tunapofika mwisho wa mwaka wa fedha kutembelea miradi ambayo tuliidhinishia fedha katika mwaka wa fedha unaokwisha ili kutengeneza maandalizi mazuri kwa ajili ya makadirio, lakini kwa kupitisha bajeti au Bunge kuidhinisha bajeti ya taasisi hizo husika kwa mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hivyo kwa upande wa Baraza la Mitihani Tanzania tumeona tumetembelea maeneo mbalimbali, lakini kubwa ambalo tumezingatia ni bajeti ambayo tumewaidhinishia kwa ajili ya utekelezaji wa mitihani mbalimbali ya upimaji kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ya elimu mpaka ngazi ya sekondari ya vyuo vya kati. Na katika utekelezaji wa kazi hizo kwa upande wa Baraza la Mitihani tumeona kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imeleta 83% ya fedha ambazo zilipashwa kupelekwa kwenye Baraza la Mitihani kwa mwaka huu wa fedha. Jambo ambalo kwetu sisi Bunge ni faraja, kwa sababu fedha ambazo zimeidhinishwa na Bunge zimeletwa kwa kiwango kikubwa sana, na ukizingatia tunakwenda kwenye budget mpaka mwezi wa sita tuna kama miezi miwili na nusu au mitatu. Kwa hivyo kwa 12.6% hivi hizo iliyobaki ya budget ambayo inapaswa kuja kwenye baraza hili, ni dhahiri kabisa kwamba inawezekana, na nimefuatilia nimeona fedha ambayo bado haijaja ni kwa ajili ya mitihani ya mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo utekelezaji wa budget kwa upande wa budget ambayo imeidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unakwenda vizuri kwa upande wa Baraza la Mitihani, na sisi tumewapa rai kwenye maeneo machache pamoja na hiyo miradi ya budget, kwa sababu wako responsible pia kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kuongeza ufanisi katika masuala yote ya elimu. Tumewasisitiza kuhusiana na mdondoko wa wanafunzi wafuatilie, alafu watupatie taarifa. Lakini tumeomba pia watusaidie kupata taarifa kama kuna watoto ambao mpaka sasa hawajui kusoma na kuandika, tujue idadi yao ili tuweze kuishauri serikali na mambo mengine ambayo yanaweza kusaidia. Lakini mtafahamu kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania wao wanahusika na maandiko yote kwa ajili ya kuwezesha kujifunza na ufundishaji au kufundisha watoto kwenye taasisi zetu za elimu. Sasa wao wana jukumu la machapisho yote yanayohusiana na watoto kujifunza, hususan vitabu na miongozo mbalimbali ya kufundishia. Tumetembelea, tumeona namna ambavyo wanazalisha hayo maandiko, hivyo vitabu, na wao wanafanya shughuli nzuri, kwa asilimia kubwa mambo yanakwenda vizuri. Na jambo ambalo sisi kama Bunge linatufariji ni kwamba bajeti iliyotengwa kwa mwaka huu yote imekuja, fedha imekuja na imefanya kazi. Kwa jambo hili ni kubwa na la kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamepangwa kufanyika katika mwaka huu wa fedha yametekelezwa, na hasa kwa sababu amewawezesha taasisi hizi kuwaletea fedha kadri ambavyo zilikuwa zimepangwa. Jambo kubwa ambalo sisi kama kamati tumewaomba watu wa Taasisi ya Elimu Tanzania watusaidie, la kwanza ni kuona utekelezaji wa mitaala mipya. Tunafahamu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan mara tu alivyoingia madarakani alikuwa na shauku ya kuona kwamba nchi inakuwa na elimu ambayo inamsaidia kila mtoto kuweza kujiajiri na sio kusubiri kuajiriwa baada ya kuhitimu masomo yake. Kwa baada ya rai ya Mheshimiwa Rais, wizara ilianza mchakato wa mabadiliko ya sera na mitaala. Na tayari mwaka huu wa fedha, mwaka huu wa muhula wa masomo, watoto wameshaanza kutekeleza, kwa maana mtaala umeanza kutekelezwa na watoto wameanza kujifunza kupitia mtaala mpya. Sasa tunataka kuona utekelezaji, waanze kufuatilia ingali mapema ili tujue namna ambavyo mtaala huo unaweza kupokelewa, ama kama kuna changamoto basi tuweze kuwashauri namna ya kuziendea ama kutatua changamoto hizo. Lakini jambo lingine kwa upande wa Taasisi ya Elimu Tanzania, tumezungumzia kuhusu uwiano wa vitabu kwa wanafunzi. Mtakumbuka historia huko nyuma, hata watu wa haki elimu walikuwa wanatuonesha mlundo wa watoto darasani wanatumia kitabu kimoja. Lakini sasa tumepiga hatua, kwa maana hapa napo tuipongeze serikali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumetoka huko kwenye darasa zima kutumia kitabu kimoja. Sasa tuna ratio angalau baadhi ya masomo tuna ratio ya mtoto mmoja, mtoto mmoja kitabu kimoja, yapo baadhi ya masomo, lakini baadhi ya masomo ni kitabu kimoja kwa watoto watatu. Kwa maana sehemu ambayo kuna uwiano mkubwa ni hiyo ya kitabu kimoja kwa watoto watatu. Lakini the rest mambo yote yanakwenda vizuri, uwiano huo si mbaya, lakini lengo letu maono yetu kama kamati, tumeitaka taasisi kuweka lengo la kuhakikisha kila mtoto anakuwa na kitabu chake. Na hii inawezekana kwa sababu yapo mashule ya binafsi ambayo kila mtoto anatumia kitabu chake. Kwa hiyo ni swala la budget. Na kama ni swala la budget, wanaweza kuweka malengo katika kila mwaka wa fedha, tukawapitishia fedha kwa ajili ya kutekeleza hilo, na mwisho wa siku tukawa na elimu bora ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaikusudia.
Napenda kushukuru kamati kwa observation zao ambazo ni muhimu kwa kweli, na wametoka Arusha, wamepita Moshi, hawajapumzika, wamekuja hapa, wanaendelea na ziara. Kesho Jumamosi wapo vile vile na sisi, wanatutembelea, wanatupa ushauri mzuri, na sisi tunaupokea kwa ajili ya utekelezaji. Na wamewatia moyo hizi taasisi mbili hizi, kwa sababu wakiambiwa na kamati ya bunge kwamba tunaona mnaenda vizuri, kwa kweli inawatia moyo, na naamini wataongeza utendaji, kwamba unajua kumbe ukifanya vizuri mambo yanakwenda. Na pale ambapo panahitaji to pull up the socks, na hilo moja la kweli kuhakikisha kwamba tuna vitabu vingi vya kutosha ni swala muhimu ambalo tutatoa taarifa kwanza, alafu tutajua mbele ya safari tunaendaje, kwa sababu ni swala la kibajeti. Swala la utekelezaji wa mitaala tutakuwa na furaha sana kupeleka taarifa, kwa sababu utekelezaji unaendelea na sisi tunafanya ufuatiliaji, na ni haki ya bunge kujua kwamba baada ya mageuzi tunakwendaje. Tutakuwa tayari kupeleka taarifa. Sana sisi tunafanya ufuatiliaji ndani ya shule za serikali na actually hata nje ya shule za serikali kujua utekelezaji wake unaendaje. Kwa sisi tunashukuru sana mwenyekiti wa kamati na makamu wake ambaye leo amepewa kazi ya kuendesha kikao chetu hapa. Nadhani tumefurahi sana, tunashukuru sana.
Sisi tunawapitisha kwenye maboresho ya mitaala. Huhitaji wiki nzima kumpitisha mwalimu kwenye maboresho ya mitaala. Kwa hiyo tumetoa mafunzo kwa siku kuanzia 3 mpaka 5, tumewawezesha, lakini nasi tunaamini kabisa kwamba hazitoshi. Tumejikita sasa kwenye MEWAKA. Kwa hiyo tunatumia MEWAKA kuendelea kutoa mafunzo, na ndio maana moja ya kazi za msingi kabisa za Taasisi ya Elimu Tanzania ni kutoa mafunzo endelevu ya walimu kazini. Ni kazi endelevu. Kwa hiyo baada ya mafunzo yale ya siku 3 mpaka 5, tunaendelea kila siku kuendelea kutoa mafunzo kuhakikisha kwamba haya mafunzo ni sehemu ya kazi yao, wanajifunza kila siku, na wanapopata changamoto wanatuambia, tunawaandalia moduli, tunawapitisha kuhakikisha kwamba wanaendelea kutekeleza mitaala kwa ufanisi. Kwa hiyo hakuna kipindi maalum unachoweza kusema kama hiki kinatosha kutoa mafunzo, ni kutegemea tu namna utakavyojipanga. Na sisi tumejipanga kwamba tulitoa yale mafunzo ya jumla kwa siku 3 mpaka 5, lakini tunaendelea kutumia huu mfumo endelevu wa mafunzo ya walimu kazini ambao ni MEWAKA, na tuna imani kwa kufanya hivyo walimu kila siku wataendelea kujifunza, kuelewa waweze kutekelezaje mtaala ambao umeboreshwa. Lakini swali lingine ni kuhusu shule binafsi kwamba Mheshimiwa Rehema ameeleza kwamba walimu wanaweza wakaacha kazi ambao tumewatrain. Sasa labda niseme kwamba kuhusu haya mafunzo kwa shule binafsi, kwanza tuliwezesha wale walimu mahiri, halafu tukapita wale walimu mahiri wakishirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania. Naunganisha na swali la Mheshimiwa Tea Medard Ntara kwamba mafunzo yalitolewa kwa ushirikiano, wale walimu mahiri wa hizi taasisi na wakuza mitaala wa TAI. Hakuna taasisi binafsi iliyotoa mafunzo peke yake. Kwa hiyo tuliwawezesha, lakini na sisi tulikuwa pembeni tukishirikiana nao. Kwa hiyo wale wawezeshaji wa kitaifa walitoa mafunzo kwa walimu wote. Kwa hiyo walimu wote wa shule zisizo za serikali wamewezeshwa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kama wataendelea kuacha kazi basi bado wapo ambao waliwezeshwa. Lakini hili swala kama nilivyosema ni endelevu.
Kadiri wanavyoajiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nishukuru sana shule za private, tunashirikiana nazo vizuri sana, huwa wanaomba mafunzo. Tunapokea barua nyingi sana, wanaomba mafunzo kila wakati na huwa tunawapelekea wawezeshaji, na mafunzo haya huwa hatuwachaji. Wao wana facilitate kuwapa walimu kama maji au chakula, sisi tunapeleka na tunagharamia wawezeshaji kutoka TAI. Kwa hiyo kwa vile ni swala endelevu, tuna imani kabisa hata walimu wakiacha kazi, wakiajiri wengine, bado tutaendelea kutoa mafunzo hayo. Kuna swali kuhusu wakufunzi wamepewa mafunzo, vipi kuhusu wale wa vyuo vikuu? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kwamba maboresho ya mitaala yanafanyika kwenye ngazi zote mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo tuna imani vyuo vikuu wanafanya maboresho ya mitaala, lakini jambo zuri ni kwamba katika maboresho ya huku chini tumeshirikiana nao sana. Na ni juzi juzi tu tulifanya nao kikao tukawapitisha kwamba nini kimefanyika ngazi za chini, ili wanapofanya maboresho yao basi wazingatie maboresho yaliyofanyika kwenye mitaala. Kwa hiyo kwa mfano vyuo vikuu vinaandaa walimu wa vyuo vikuu wa kufundisha sekondari. Kwa hiyo tuliwapitisha tumefanya nini kwenye mtaala wa sekondari, ili wanavyoenda kuboresha mtaala wa kuandaa walimu wa sekondari basi waandae wakizingatia kwamba wanaandaa mwalimu anayeweza kuwezesha wanafunzi kutumia mtaala ambao upo. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kwa hivyo na tunaendelea, na huwa napokea barua nyingi tu, vyuo vikuu vinaomba wakuza mitaala wa TET waende kushirikiana katika kufanya maboresho ya mitaala yao. Tuna imani kwamba kwa kufanya hivyo basi wote tutakuwa njia moja kuandaa walimu wanaoweza kutekeleza mitaala kwa usahihi. Lakini swali lingine la Mheshimiwa Rehema ni kwamba wakati tuna present, kuna baadhi ya walimu walikuwa hawapo online labda kwa sababu ya changamoto ya bando. Nitaunganisha na hili la mwisho kwamba tumegawa soft copies lakini bando hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kweli ni changamoto kwamba kuna changamoto ya bando, lakini tumeitafutia solution. Tunakamilisha maongezi na wenzetu wa Airtel. Tunatarajia ku zero rate matumizi ya maktaba mtandao na matumizi ya mfumo wa ujifunzaji unaoitwa Learning Management System. Tuki zero rate maana yake huhitaji bando ili kuweza kuingia kwenye hiyo mifumo. Na tukifanya hivyo tuna imani sasa walimu wataweza kuingia kwa sababu bando ipo na wataweza kushiriki vizuri. Na matarajio yetu ni kwamba tukishakamilisha huu utaratibu wa ku zero rate, basi mwalimu anapojipanga, kwa mfano mwalimu Neema alivyokuwa anajipanga kufundisha leo, wale kule wanakuwa wameandaliwa kabisa. Tuko darasani tunaenda pamoja, bando liko, kwa hiyo ni imani kwamba hakutakuwa na kupotea potea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.